Na aliyekuwa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Samburu, Maison Leshoomo, amelaani vikali dhuluma zinazofanywa familia Kenyatta kutoka kwa serikali, akizitaka asasi za usalama kuacha kuisumbua familia hiyo. Leshoomo ameitaka serikali kumwacha kumwandama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, badala yake kuandamana familia yake. Baraza la wazee wa Samburu nao pia wameitaka Wakenya kuishi kwa amani.
Vita hii inaendelea katika Kenya imeenda na kuingia ndani ya familia, kwa sababu tukiona mama mzee kama Mama Ngina, mama mzee ya miaka 90, jameni, watu wanaogopa Mungu kweli? Ningesema kama mimi Maison, kama mnataka uhuru, mwende mtafute uhuru, mwache family, mwacheni family. Kijana yake mnaenda kugongea usiku, mnaenda kutafuta mtoto mdogo kama hiyo, hata hajui kitu, chocho yake ndio hiyo mnaenda kuangamisha. Jameni, simchukue uhuru kama mnataka.
Kwa hivyo kama Council of Elders tunaomba amani Kenya, na tunatakia Kenya amani kila pahali, kila kona ya Kenya iwe na amani. Mambo ya siasa hatuwezi kupeleka mbele kila kuanzia tumalize siasa mpaka tupige kura tena 2027.
Na sisi akina mama, sisi ndio tumezaa, tunasikia uchungu, na nataka kusema Rais Ruto, tumesikia uchungu, watoto wetu wanakufa. Vile tumebeba na vile tumesikia uchungu, tunaona uchungu. Hata wale Kenya na upendo na amani. Siasa usiongeza Kenya.